Tunaendelea na somo letu nikiwakaribisha wote kwenye nyumba ya Mungu mliopata neema ya kuja siku ya leo. Tunalo somo letu ambalo tunaenda nalo, utukufu wako uende nasi. Utukufu wako uende nasi. Hilo somo tunakwenda nalo ni somo ambalo limetuchukua sasa miezi kadhaa na tuko kwenye vipengele kadhaa. Tuko katika kipengele, kichwa tunachosimama nacho ni madhara yanayotokana na kukosa kuwa na kiasi. Tumeangalia kiasi ni nini, tumeangalia kwa mwendo mwingine huko. Sasa tunaangalia madhara ambayo tulianza wiki ile iliyopita. Na katika wiki hiyo iliyopita kuna yale ambayo tuliangalia tukaona Israeli na Yuda jinsi ambavyo walikuwa wanafanya makosa mbele za Mungu, lakini katika kufanya hayo makosa kuna kitu ambacho Bwana akasema nao. Alikuwa anasema na mfalme wa Israeli Yehoyashi, akamwambia, nyinyi, wewe kweli umewapiga hao maadui, umewaweza na umewashinda, kushinda umeshinda, lakini sasa kaa, tulia, tulia nyumbani kwako, la sivyo usipotulia nyumbani kwako utashindwa wewe na mfalme wa Yuda. Yaani wewe na Yuda mtashindwa, mtashindwa. Ni kitu gani alikuwa anawaambia? Alikuwa anawaambia kwa sababu walikuwa wanakwenda kutafuta miungu yao ya Waedomu. Akawaambia tulieni nyumbani, tulieni. Daudi alisema ni heri kukaa nyumbani kwa Bwana. Heri. Maana yake ni kwamba ni heri kuwa na Bwana kuliko kuwa barabarani ukikimbia unamtafuta shetani, wakati uhakika wa mimi mwenyewe kuwa na Bwana siujui. Ni heri kutulia kwake, hata kama sina nguvu, hata kama nikoje. Ni heri kukaa na Bwana. Ukitulia pale kwake, adui akija ili aweze kukuonea, Bwana atakutetea kwa sababu uko hapo. Ukitoka kwenda kumtafuta wewe kule, alafu nguvu za kumtafutia huyo shetani hazipo kwa sababu ya aina yangu ya maisha, ndio maana twapigwa. Tukishaanza hizo ziara za kutafuta miungu ya Edomu huko bila kutulia nyumbani, twashindwa. Ni maana yake nini? Tumevuka mipaka ya kiasi. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Kufukuzana na adui na kupiga kelele naye sio dalili ya ushindi, si dalili ya ushindi. Hawa ndio walikuwa wanaambiwa kaa, tulia, msipotulia mtashindwa. Kwa manake mara ya pili mnaenda kutafuta uchokozi na mtapigwa, mtashindwa. Kwa manake nilikuwa na nyinyi, nimewapigania, mmeshinda. Kaeni sasa, tulieni. Huu ni wakati wenu wa kunitafuta mimi. Sasa kanisa halitaki kumtafuta Bwana kwa sababu ya kuvuka ile mipaka, na baada ya kuvuka mipaka uwezo wa kumtafuta Mungu unakosekana. Kwa hiyo nabakia hivyo tu nikiwa nakimbia. Wewe kazi yako ni kukimbia, tutakimbizana na huku, utakimbizana na kule, utakimbizana na kule, utakimbizana na kule. Niko nje ya mipaka ya kiasi. Kiasi kama tunda la Roho Mtakatifu limebeba udhibiti ndani yake wa kunidhibiti mimi ili niweze kukaa mahali nitulie hapo, ili niweze kumuona Mungu anafanya nini ama anasema nini kwa ajili yako. Sasa tuliwaona hawa kwa sura hii, lakini pia tulimwona yule nabii kijana, tulimwangalia nabii kijana na yule nabii mzee aliyemdanganya. Nabii kijana alipewa maagizo na maagizo, na hapo hapo pamebeba umakini wa kanisa. Wokovu umebeba agizo. Wokovu wetu umebeba agizo, na Mungu hageukagi kama jinsi huyu mzee nabii kijana alivyopewa agizo na akapewa agizo, ukimaliza kazi pale rudi kwa njia hii, usishike njia fulani na usiende mahali. Kijana yule, miujiza na mambo makuu yaliyotendeka, watu wakastaajabu, ikawa ni historia katika mji ule, kwa yule kuhani mkono wake kubakia hivi na upanga akitaka kumkata, na matokeo yake akasema neno na mkono ukaachilia. Ikawa ni historia mahali pale, na yule kaka huyo nabii akarudi kwa yule nabii mzee baada ya nabii mzee kumwambia hata mimi ni nabii, hata mimi ni nabii. Haijalishi huyu anayesema na wewe ni nani, kinachojalisha Mungu alisema nini. Hicho ndicho ambacho huwa mimi nasemaga siku zote, hata kwenye huduma. Haitajalisha huyu ni nani, anasema nini, kinachojalisha ni alisema nini kuhusu kazi yake, alisema nini kuhusu huduma, alisema anataka nini. Hapo ndo mahali pa kushika.
Ukiondoka hapo umevuka mipaka ya kiasi, na ukishavuka mipaka ya kiasi, kushinda si rahisi. Hatushindi tukiwa tuko nje ya mipaka ya kiasi, tunashinda tukiwa ndani ya mipaka ya kiasi. Maana tushajifunza hayo tukaona kwamba Roho Mtakatifu hatendi kazi nje ya mipaka yake, na kiasi ni tunda la Roho Mtakatifu. Hivyo basi hawezi kutenda kazi nje ya tunda la kiasi, hawezi. Sisi watumishi wa Mungu tumekwama sana katika eneo hili kwa kuona kwamba sijui nini sijui nini sijui nini. Unashangaa kuvuka ule mpaka ni rahisi sana, ila kurudi kwenye mpaka kuingia ndani ni ngumu. Kuvuka ni rahisi, hata sekunde haichukui, ni kiasi cha ufahamu tu kukubaliana, basi navuka. Lakini kurudi, hata ufahamu ukikubaliana, kuna kazi ya ziada ambayo lazima niifanye, na ili niweze kuifanya lazima nitambue natakiwa kufanya nini ndio nirudi kwenye nafasi. Kutoka hautakiwi utambue nini, kwa sababu already Hawa wakati anatoka kwenye nafasi yake, Adamu na Hawa hawakuhitaji kushauriana, ni Hawa alisikiliza tu, kwa sababu shetani alikuwa kwenye eneo la tukio. Anapokushawishi yuko hapo kukutaka ufike kwake. Ukishafika kwake hakuna anayekushika kukurudisha. Gharama ya kurudi ni ya kwako wewe mwenyewe. Sasa kama gharama ya kurudi ni ya kwako wewe mwenyewe, inatakiwa la kwanza nitambue kwamba hapa nilipo sipo nilipotakiwa kuwa, la kwanza. La pili, natakiwa kufanya nini ndio nitoke hapa? Hiyo ndio maana ya kuingia kwenye kifungo. Kifungo ambacho watu wanaita deliverance leo. Kifungo. Mtu aliyeokoka akishaondoka kwenye mipaka ya tunda la kiasi ni mateka wa adui. Mtu asikudanganye. Imba pambio, hubiri, fundisha, fanya, omba, nena kwa lugha, ni mateka wa shetani. Na hapo ndio mahali shetani ameshika watu wengi wasiojua na wasioelewa. Sasa kutoka hapo si rahisi, kwa sababu kuna yale ambayo nilikuwa nayafanya nikiwa huku kwenye mipaka ya kiasi, nitakuwa bado nayafanya. Kwa hiyo kutambua kwanza si rahisi, na hata ikitokea nikapata taarifa nitakuwa na labda inaweza ndio, mbona, yani utajisikia kama vile uko sawa, na hapo wengi ndio wanadanganyika. Sasa hiyo gharama ya kuilipa hapo inanigharimu mimi mwenyewe mpaka kufika kwenye hatua ya kufanya maamuzi kuondoka hapo. Ufahamu wangu lazima uwe wa kwanza kufunguliwa ili utambue. Kufunguliwa ufahamu, unafunguliwa ufahamu utambue. Haufunguliwi ufahamu utoke. Unafunguliwa ufahamu utambue uliko. Ukishatambua uliko, ndio sasa namna ya kuzikata zile kamba. Yaani ufahamu unafunguliwa ukiwa bado wewe mfungwa. Bado mfungwa. Ndio sasa inafuata kamba zinaanza kukatwa ama kufunguliwa. Ndipo unaona kwamba nikifanya mkono hivi kumbe naweza. Mbona katule mimi nilikuwa naimba tu lakini kwa siwezi kuinua mkono. Ndio sasa unaona unasema mguu kumbe naweza. Ndio unaweza ukatoka mbio sasa ukakimbia. Maana ufahamu umefahamu uko wapi. Kamba sasa zimefunguliwa. Sasa kufanya hivi unaona unaenda mahali ulikotakiwa, ndio utaweza kwenda na kufika pale. Sasa hizo ni gharama ambazo na ni hatua ambazo zinatukabili sasa ili kuweza kutufikisha ama kufika mahali. Yule nabii kijana hakuweza kufika kwenye hiyo hatua kwa sababu aliposemeshwa akarudi akaenda kala, kamaliza kula, akiwa njiani simba huyo. Kwa nini? Kwa sababu kitendo cha yeye kugeuka tu kurudi na yule nabii mzee, tayari alishaingia kwenye mateka tayari, na simba akawa ameshaandaliwa. Tuliona ametoka zake huko, amerudi sasa anaenda zake, simba akamrarua njiani. Na uthibitisho wa kwamba kama tunavyosema kanisa, shetani akishakupiga ngwara hana haja na wewe. Simba yule alivyompiga ngwara akamrarua, hakumla, alimwacha hapo amekaa maiti mzoga. Shetani anamwangalia. Simba alibaki pale kulinda ushahidi, hakuondoka eneo la tukio, ili watu wasiwe na maswali kwamba ni nini kilitokea, ni nini kilitokea. Ndio Mungu hufunua dhambi ya mtu, hufunua kile ambacho kilikuwa kiko sirini. Huyu mtu akiimba anafunua ili maswali yasiwepo, maana ushahidi umeandaliwa tayari. Simba akawa shahidi na watu wakaja wakamkuta simba yuko pale. Na simba hakuwa na shida na wale watu, kwa sababu simba alikuwa na kazi maalum kwa yule ambaye alikuwa hajatii. Kwa hiyo sio kila dhambi inamfuata kila mtu.
Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Sio kila dhambi inamfuata kila mtu. Sasa tuliona hayo mambo wiki iliyopita na tukaona matokeo ambayo yalitokea kwa Hawa. Sasa tunaona ya kwamba tatizo tulilonalo sisi kanisa, ama hapa tunaweza tukatazama na kuliona tatizo liko ndani ya kanisa. Na tatizo ambalo liloko kwetu sisi ambaye ni kanisa la Kristo ni kushindwa kutulia baada ya kumpokea Yesu. Watu walipookoka hawakutaka kutulia nyumbani. Nikiwa natoa mfano wa mfalme wa Israeli na mfalme wa Yuda. Watu walipookolewa hawakutaka kutulia. Walipoitwa kwenye utumishi hawakutaka pia kutulia. Jamani, mimi si nishawafundisha, nishawapa na shuhuda zangu. Hata mimi huko nilishatoka. Nilivyoitwa nikaambiwa hivi hivi na hivi na hivi. Huyo nikaanza. Akili kaanza kufanya kazi. Naenda kufanya hivi, nitajenga kanisa la namna hii, sio utafanya hivi. Unaanza kufikiria wewe, sio niende mahali fulani, mahali fulani naona hakuna watu. Eti unaenda kufanya survey ya mwili. Nani alikuambia kazi ya Mungu inafunguliwa kwa survey ya mwilini? Kazi ya Mungu inafunguliwa kwa survey ya ulimwengu wa roho. Watu wengi wamefeli kwenye utumishi kwa sababu walienda eneo wakifikiri kwamba kwa kutazama kwa macho wakaona hapa patafaa kwa sababu pana watu wengi. Alafu hawakutaka kujua ulimwengu wa roho wa mahali pale unasema nini, ni wa aina gani. Mtu akaangalia watu akasema, hapa kuna wafanyabiashara, kwa tena afungua pale kuna mama anamjua, ni tajiri, nikivaa atakuwa mshirika wangu. Wewe unafikiri watumishi leo kila mtu anasema kazi ngumu, kazi ngumu kwa sababu gani? Kwa sababu walienda hivyo. Hawakutaka kutulia ili waweze kujua. Ndio akitoka atoke na ushindi. Mimi Gloria anabaki kuwa nini yangu, icon yangu ya kutolea shuhuda. Baada ya miaka mingi kuhangaika. Na yule mwingine alisema miaka 17 ni nani? Maziko. Baada ya kuhangaika kwa miaka mingi katika utumishi, lakini kila siku anaona amekwama, anaona akienda utatoka, unaenda ukifika hapa hakuna njia tena. Utatoka hapo, utaangalia njia nyingine. Ukifika hapa hakuna njia tena. So hizo ni safari za jangwani, za kuzunguka jangwani. Lakini baada tu ya kutambua na kutia moyo fahamu, akatulia. Kila siku mwenyewe anasema wakija sijui mama maswali hivi na hivi, naambia kaa tulia, kaa usome, kaa tulia, kaa usome, kaa tulia. Wengi wakidhania watakuja niwaekee mikono kuomba. Sijamfungua mtu, mimi sijamfanyia mtu deliverance. Deliverance ilifanywa na Mungu mwenyewe baada ya kutulia. Waliambiwa hao, tulia, mmeshinda hiyo vita ya wokovu, tulieni sasa muweze kujua mimi nasema nini juu ya safari yako. Kanisa hatutaki hapa pana Mungu. Kumbe hakuna Mungu. Hapa pana Mungu. Nilidhani hivyo, kumbe hakuna. Hapa pana. Tulia, tulia. Kwa hiyo kanisa kwa kushindwa kutulia, leo kanisa tuko jangwani, tunazunguka jangwani. Na tunafahamu kwa taifa la Israeli sheria zilitengenezewa jangwani, na leo kila siku tunajikuta tumekamatwa kwenye mtego kwa sababu ya kuzunguka jangwani. Kuna mahali tunatakiwa tukae, mahali tutamsikia Mungu akisema habari zangu. Mahali nikikaa atasema na mimi, ataniambia hapa wewe hapa unataka kukosea hapa. Hapa pana Mungu. Nilidhani hivyo, kumbe hakuna. Hapa pana. Tulia, tulia. Kwa hiyo kanisa kwa kushindwa kutulia, leo kanisa tuko jangwani, tunazunguka jangwani. Na tunafahamu kwa taifa la Israeli sheria zilitengenezewa jangwani, na leo kila siku tunajikuta tumekamatwa kwenye mtego kwa sababu ya kuzunguka jangwani. Kuna mahali tunatakiwa tukae, mahali tutamsikia Mungu akisema habari zangu. Mahali nikikaa atasema na mimi, ataniambia hapa wewe hapa unataka kukosea hapa. Sio ile mpaka niende nibamizwe. Tumefundishwa asubuhi, hata huko nafikiri nisiende sana. Mungu akubariki mwalimu wa asubuhi, umenisaidia kwenye somo. Ni connection ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo shida tulionayo, tulipookoka hatukutulia. Tanga tanga na hangaika yetu ikatufikisha mahali pagumu. Sasa zile hatua za kututoa hapo ndizo tunazoshindwa kulipa gharama zake. Leo hii unaona tu kanisa hivi ni gharama tunashindwa kulipa. Ndio nafika mahali watu hawawezi tena, kwa sababu walishaharibika sana, tumeharibika sana kiasi ambacho hatuna uwezo wa kulipa gharama. Mtu anafika mahali anaona kwamba mbona ngumu hii? Mbona hapa mahali sheria zimezidi? Mbona hakuna sheria iliyozidi? Hizo ndio kanuni za Mungu sasa, ambacho katika kuokoka kwetu, tulipookoka tu tulitakiwa tukae ndio tufundishwe kanuni, tutembee hapo mpaka unafika miaka 10 kwenye wokovu, huo umeshazoea maisha hayo. Sasa mtu ana miaka 10 kwenye wokovu, Hajaanza hata safari, hajaanza safari. Sasa anaporudishwa pale kwenye mwaka wa kwanza, anaona yani mimi jamani, mimi mtu mzima hivi na wokovu wa miaka 10, eti niko hapo anataka waninywishe maziwa. Eti mimi ninywe maziwa kama mtoto mchanga? Si mtoto mchanga ananyweshwa maziwa tu. Unatamani ugali, si ndio kilifanyika na taifa la Israeli? Tamani ugali, unaambiwa wewe kunywa maziwa kwanza. Mwingine akauliza hata mimi pia niingie kwenye Sunday school ya watoto? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa haya ni matatizo ambayo yanaikumba na kuikabili kanisa la Kristo leo, bila kujalisha umri wa mtu wa wokovu wake. Haijalishi. Kinachojalisha ni kwamba nimebeba nini kwangu na nilichobeba kimetoka wapi. Kwa sababu nilichobeba ndio kinanibebea mimi uwezo wa kubaki kwenye tunda la kiasi, mipaka ya tunda ya kiasi. Nikijiona mimi ni nafsi yangu ina maana bado kuna shida kule ndani yangu, kuna vitu havijakamilika katika kuondoka. Kama kuna hatua ambazo zimeshapita ni nzuri, kwa sababu ndio uko kwenye safari. Hiyo ni sahihi, kwa sababu uko kwenye safari, mtu ana kwenye safari ya kuelekea kule ni vizuri. Ukiwa unaona na hili nalo tena nilikuwa si ni kama alivyokuwa anatufundisha na mwalimu akisema hapa asubuhi, nasema na hii tena na hii tena. Hiyo ni nzuri kwa sababu ni hatua fulani ushatoka, umefika hatua fulani. Kwa hiyo Bwana anashughulika na hatua hizo. Lakini hatua zile za kujiona uko mbele mara umerudi nyuma, uko mbele, hizo sio dalili nzuri. Homa za vipindi zinaashiria ugonjwa mkubwa ndani ya mtu. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Eti ikifika jioni unasikia baridi. Hata watu wa ukimwi si ndio walikuwa hivyo sasa kabla hawajaanza kuletewa hizi dawa za kuwafanya wawe na afya. Unasikia anakuwa na homa homa za vipindi. Zile homa sio kwamba ana malaria, ana ugonjwa mkubwa ambao zile homa ndio zinabeba, zinatoa taarifa ya kitu fulani kikubwa. Sasa hizo ni dalili mbaya za maisha ya mtu ya wokovu. Leo umekwenda umefika hatua nzuri. Baada ya mwezi mmoja umerudi tena kule nyuma. Hao ndio ambao tunawakemeaga. Lakini ukitoka hatua unaenda, kwa sababu kunakuwa na makorokoro mengi, hayatoki yote kwa siku moja, hayatolewi yote kwa siku moja. Kuna wale waliokaa mlangoni ndio wanapanguliwa panguliwa, wale wanaambiwa toka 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 toka, kwa sababu kuna bomu kubwa linakuja hapo. Hata mtoto akizaliwa vinatangulia vitu kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna hatua ndio anakuja kutoka lile bomu kubwa. Sasa hizo ni hatua za kwenda mbele. Kile kikubwa kilichobakia kilichokuwa kule ndani ni kwa sababu kina umri mrefu na kimekuwa ndani ya mtu. Sio kwamba kilikuwa ni kitu kikubwa mwanzoni, kiliingia kama hao wengine waliotangulia kutoka mapema. Lakini hao waliotangulizwa kutoka ni wale walioshika kule chini chini, mwisho mwisho, hawana umri mrefu. Wakati walivyokuwa wanaingiza, wewe unaingiza tu, unaingiza tu, unaingiza tu. Yule kule aliyetangulia mapema aliishi miaka mingi. Kwa hiyo kama ulikuwa na umri wa miaka 10 ya wokovu, na huyu akaa ameingia mwaka mmoja baada ya wokovu, na hao wengine wakaingia miaka 9 baada ya wokovu, hao watakuwa ni wadogo wadogo. Yule aliyeingia miaka 9 mwaka mmoja baada ya wokovu atakuwa ashakuwa, maana amekula sana ndani yako. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Amekula sana, ametafuna sana, amedamage sana ndani yako. Sasa ule uharibifu mkubwa aliofanya ndio kilikuwa chakula cha. Sisi nilishawafundishaga nikamwambia kwamba dhambi, uovu ni chakula cha mapepo. Kunawiri kwao, kustawi kwao ndani ya mtu kunabebwa na dhambi. Kwa hiyo ili aweze kushiba ndipo apate nguvu na kustawi, lazima msababishe mtu afanye makosa. Mtu yule akifanya makosa anapungukiwa kwenye eneo lile, anamshibisha huyu pepo. Kwa hiyo huku ananawiri. Sasa pepo anaponawiri na limekaa kule ndani, ndio kukua kwake. Mtoto anapolishwa vizuri, si ndio anakuwa jamani, na anakuwa akiwa amenenepa. Anavyoendelea kukua ananenepa, anakuwa na mwili mzuri. Sasa pepo yule anakuwa amekaa muda mrefu, kile kilicho ndani ni roho nini, kinakuwa na muda mrefu. Sasa kile kutoka ndio kinatolewa wakati fulani fulani, mwisho mwisho. Vile vya haraka haraka vya mwanzoni hivyo vilikuwa vilinda mlango, vimeingia vingine miezi 6, vingine viliingia jana, leo ukakutana na neno. Hao ni wale watoto tu, hata dakika 2 3 shosho, kama anavyoeleza nani, alikaa tu pale anaona na mtu anafunguliwa. Hivyo ni vipepo vidogo vidogo. Kuna ambao walikaa wamekaa na hawakushughulikiwa, walitunzwa na muhusika.
Wakahifadhiwa, na yule akajisikia comfortable kule ndani, akatengeneza yale kuwa makao yake. Kwa hiyo wakao wengine wanakuja. Biblia inasema nini? Pepo mchafu amtokapo mtu haendi mbali. Akirudi akaipata nafasi. Maanake siku uliongozwa sala ya toba, kila kitu kikaondolewa. Siku ulikuja ukakubaliana na uovu, akarudi ndani, anasema oh, naya we wivu, hasira, chuki, njooni mulinde mlango huu, mimi nitabaki huku, wale watalindwa. Kwa hiyo wakati wale watalinda mlango, wakati nyinyi mnashughulikia sijui pepo la wivu, sijui pepo la kitu gani, kuna aliye ndani yake ya huyo mtu ambaye wale ni walinzi wake, wako na wao wanatafuta chakula chao, wanakula ndani ya huyo mtu. Anapomwonea mtu wivu ni chakula cha yule pepo. Anapoamka na hasira ni chakula cha yule pepo. Anaponungunika chakula cha yule pepo. Ndio maana nikawa nasema, na hata kwenye semina nimesema, unafika mahali unaona kabisa kwamba sasa kwa nini amefanya hivi, unasikia tu saa hiyo hiyo, saa hiyo hiyo, maanake hakuna makao yao ndani. Katika ile hali ya kuanza kulalamika, ni mfano unanungunika kuhusu kitu, ile unanungunika tu, unatengeneza njia, inatengenezwa. Maanake wale wako standby saa yoyote tayari kutaka kuingia, wanakufuatilia. Usifikiri watakaa mbali na wewe. Tunalindwa na utukufu wa Mungu, lakini saa yoyote nikishaonyesha dalili fulani, natengeneza njia yao. Sasa nikitengeneza njia yake kuingia, lakini mimi niko salama ndani ya utukufu, Roho Mtakatifu amechukua nafasi yake. Alafu mawazo mabaya shetani anakuja. Kuna kitu shetani huwa anafanya, akishindwa kukaa ndani yako, saa hiyo hayupo, huwa anakuja kukunongoneza. Anafanya kazi kwa nje akutengenezee mazingira ya wewe kufungua mlango. Ndio hichi ninachozungumza. Ukishafungua ule mlango, anapata nafasi ya kuingia. Sasa kwenye hatua zetu za ukuaji wa wokovu, haya ndio unaotakiwa uwe unayaona, ndio unajua kwamba uko ndani ya kiasi, kwamba unaposikia tu kwamba sasa huyu sasa mbona tena anafanya hivi, saa hiyo hiyo unasikia hapa nanungunika. Yaani Roho Mtakatifu anasema, kwa maana yake Roho Mtakatifu yupo na hicho kilichokuwa kinatengenezewa mlango, maana yake ameninongoneza habari za mtu ili nifungue mlango aingie. Akishaingia anawaleta wenzake sasa saba, wanakuja wale wanaingia. Sasa watakao kuwa wanaonekana si yeye, wataonekana wale walinda mlango. Kwa hiyo wewe utang'ang'ana pepo la wivu, sijui pepo, sasa hivi nasikia nina wivu, sasa hivi nasikia sijui na nini nini, roho ya mashindano, sijui nasikia hasira kama inanipanda. Hao ni walinzi tu wadogo wadogo. Yule ndani anatengeneza makao. Ndiyo sasa huyo tunayesema kwamba kutoka kwake ndio inakuja baadaye. Wale wanafukuzwa kwanza, alafu ndio anakuja kutolewa yule, kwa sababu yule ndio amebeba eneo zima na anakuwa ana damage kidogo kidogo tu, anakung'ata kidogo kidogo tu, kidogo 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 kidogo. Kuna wakati fulani unakuja kuanguka kwenye kitu kikubwa mpaka watu wanashangaa, jamani, yaani hivi huyu ni yule Salome kweli kweli? Watu wanashangaa. Kumbe ni mazingira yalikuwa yanajitengeneza kwa ndani kutokana na ile roho iliyokuwepo na walinzi waliokuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii ni hali ambayo kanisa leo tuko nayo, na ni hali ambayo tunatakiwa tuondokane nayo. Kushindwa kwetu kutulia ndio chanzo cha kuvuka mipaka ya kiasi. Tunashindwa kukaa kwenye kiasi, tunashindwa kurudi kwenye kiasi, hata kama mtu umesogea, umetoka hapo mlangoni, kwa sababu tayari kuna mazingira yanakuwa yalishatengenezwa. Na mtu anapofuata ama anapofanya chochote, unapofuata kitu, kuna watu dhambi imekuwa ni kama sehemu yao, kwa hiyo hata wakiona wanaifuata tu. Ukiona watu wanasengenya, unasikia na wewe unaona kama sehemu ya kukaa hapo, ni kwamba unaifuata. Unaposikia comfortable, unasikia kwamba una amani kukaa mahali ambapo hapastahili, kuna shida tayari imeshaingia ndani yako. Hizo ndio namna za kujifahamu wewe. Najikaguaga hivyo mimi pia. Kwa hiyo unapofanya chochote kile ambacho hakitokani na Mungu, kunakuwa hicho kitu kinakuwa kimebeba madhara kwako. Sasa inakuwa mimi siwezi kufahamu kama nimeshavuka mipaka ya kiasi. Ndio maana leo kanisa linaishi kwenye dhambi bila kujitambua, kwa sababu tunaishi nje ya mipaka ya tunda la kiasi. Kwa hiyo kinakuwa kimebeba madhara, ila madhara yake hayaonekani wakati huo. Madhara yake hayaonekani wakati huo, kwa maana kila Pando lisilo la Mungu likapata nafasi ya kukaa ndani ya mtu, hilo pando limebeba hasara ya mtu huyo. Haijalishi leo mtu anaelewa ama haelewi. Kwa hiyo la msingi katika maisha yangu ya wokovu, nachotakiwa mimi niachane na huyo shetani. Mimi sina shughuli na shetani. Yesu alisema huyo mkuu wa ulimwengu anakuja, lakini hana kitu na mimi. Sina shughuli na shetani, mimi nina shughuli na Yesu. Natakiwa kulinda eneo langu, kukagua eneo langu, kukagua lindo langu, kuangalia maisha yangu. Huyo wakati eneo langu limekaa sawa sawa, ni kwamba nampa yeye taabu ya namna ya kuniingia, nampa kazi yeye. Sasa na hiyo ni hali ambayo kila mtu aliyeokoka, shetani angekuwa anapata tabu sana kuingia ndani ya mtu aliyeokoka. Lakini leo hahitaji hata mambo mengi yeye. Hahitaji, akiamua kuja anakuja na anaingia na anakaa na anafanya makao. Kwa sababu jinsi ya maisha tunayotakiwa sisi kuishi hatuishi hivyo. Ndio maana tukamwangalia yule mfalme, wakaambiwa mmeshinda, lakini msipokaa mkatulia nyumbani kwenu, unaona mnazurura sana. Eti kwa sababu mmeshinda ndio mnafikiri sasa mweza kubeba silaha mkaenda kupigana na kila mtu. Mtashindwa. Kaeni mtulie. Vita hii niliwashindia mimi, na nyingine itakapokuwepo mimi nitajitokeza, nitasema. Ukiangalia vita vilikuwa vinapigana na taifa la Israeli kule nyuma, Mungu alikuwa na manabii, alikuwa anasema nao, akiwatuma kwenda kusema na wao. Alikuwa anatuma manabii kwenda kusema nao. Wakati kina Yehoshafati wanaingia kwenye vita, walikuwa wanajipanga kwa ajili ya kwenda kupigana. Mungu akatuma nabii, akamwambia nenda kawaambie waeke silaha chini, wainue silaha ya midomo yao, wanisifu, waimbe tu wasifu. Unaona kitu Mungu anafanya? Anakuja na jambo ambalo akili yako ya kibinadamu utasema, yani mimi nisifu alafu nishinde vita wapi na wapi? Wapi na wapi? Ndio kuishi kwa kutokuamini sasa hapo. Eti mimi nisifu alafu kisha vita nishinde wapi na wapi? Maadui ndio hao wanakuja. Si tuambiwa tusifu. Nabii anawaambia sifuni, sifuni. Wakasifu, wakasifu, wakasifu. Sifa zilifika mbinguni. Malaika wakashuka kule kwenye kambi ya maadui. Kila mmoja alimwona mwenzie ni adui yake. Watu wamoja wanapigana vita kushinda, maadui wanawajua wako mahali fulani, lakini walishuka jeshi la mbinguni. Kila mmoja akamwona mwenzie ni adui yake, kumbe ni ndugu yake. Wakakatana mapanga wenyewe kwa wenyewe. Hakuna mtu alienda kuwapiga, walimalizana wenyewe. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Mungu akisema vita ni yake, ni yake. Sisi tunatakiwa kujua tunatakiwa kukaa nini vipi na Mungu. Hicho tu. Na leo shetani ametuwekea mambo mengi yasiyokuwa na PO box. Hayana sanduku la posta. Twashughulika nayo ambayo hayana faida. Na shetani akitokea, hata shetani mdogo kama mdudu akitokea, hatuna uwezo wa kushindana naye, kwa sababu tuko nje ya ile mipaka ambayo tunatakiwa kuwepo.